Katika maeneo ya nje ya mji mkuu wa Chad, N'Djamena, wakulima na wafugaji wanasema wameona mabadiliko ya hali ya hewa katika miaka ya karibuni. Imekuwa ni vigumu sana kulima huku mvua zikiwa chache na viwango vya joto vikiwa juu mno. Umoja wa Mataifa unasema ardhi ambayo inaweza kutumiwa na wakulima na wafugaji inazidi kupungua, hali inayozidisha mzozo kati ya makundi hayo. Wakulima kama Abdulaziz Mahamat anasema imekuwa ni muhimu kujenga uzio wenye urefu wa kiasi cha mita 2 ili kulinda mazao yake yasivamiwe na ng'ombe.
Ama problema le ma sarak mai
Tunajenga uzio kuwazuia wezi na wanyama wanaozurura kuingia mashambani. Changamoto kubwa sana ni kuwepo kwa ng'ombe wanaozagaa tu. Wafugaji wamejihami kwa visu na silaha.
Ayatu le mal dola ma indasa.
Wataalam wanasema kwamba mzozo na wa wafugaji na wakulima ambao umekuwa mbaya zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa umehusishwa na ukosefu wa usalama katika eneo la Sahel katika miaka ya karibuni. Wengi kutoka pande zote wanaonekana hawafahamu athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa maisha yao na badala yake wanamwangalia Mwenyezi Mungu kuwapatia suluhisho. Harun Bichara, kiongozi wa jamii ya wafugaji, anaelezea zaidi.
Sifahamu nini hasa kinasababisha matatizo haya ya hali ya hewa. Kwa kweli tunahitaji mvua. Ndiyo tunasali kumuomba Mungu kila siku na kumuomba atupatie maji. Hicho ndicho tunaweza kukifanya.
Katika miaka ya karibuni, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilianza kujadili jinsi linavyoweza kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa katika muktadha wa kuhamasisha utulivu. Janani Vivekananda, mkuu wa programu ya diplomasia na usalama wa hali ya hewa huko Adelphi, kampuni ya ushauri yenye makao yake Berlin, anaelezea jinsi baraza linavyoweza kupitisha azimio linaloshughulikia jinsi ya kukabiliana na tatizo hili. Hivi karibuni serikali ya Mali iliomba tume ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo baada ya kushindwa kupunguza ghasia ambazo zinaaminika kusababishwa kwa kiasi kikubwa na hali ya jotojoto duniani. Vivekananda anaelezea zaidi.
I think Mali is an Unfortunately, an excellent example of how the peacekeeping and stabilization forces has just not been fit for purpose, because the ways in which climate change affect the conflict, understanding those root causes of the conflict, climate change has been undermining already stressed livelihoods.
Nadhani Mali kwa bahati mbaya ni mfano mzuri wa jinsi majeshi ya ulinzi wa amani na utulivu hayajaweza kukidhi lengo, kwa sababu kwa njia ambayo athari za mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha mzozo, kuelewa kiini cha sababu za mzozo, mabadiliko ya hali ya hewa kumedumaza tayari maisha ya watu ambayo tayari yamekumbwa na ugumu.
Wataalamu wanasema ukosefu wa usalama umesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na mapigano juu ya rasilimali kama vile maji na ardhi, na hali itakuwa mbaya zaidi. Florian Krampe wa taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani huko Stockholm anasema,
We have a very clear picture.
Tuna picha ya dhahiri kwamba mambo mengi yanayohusu usalama kama ghasia, vurugu za kijamii zinahusishwa na matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Wao ni sehemu ya hadithi.
ameongezea hili ni tatizo la leo na ni tatizo ambalo litazidi kuongezeka. Khadija Riami, VOA, Washington.